Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Thumma amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dhalalatun wa kulla dhalalatin fin nar. Ikhwa, kwa muda, fursa na nafasi hii ambayo ni nafasi adhimu ya kuweza kukizungumza kile ambacho kina munasaba, kile ambacho kitakuwa shabaha yake ni kuwahami na kuwatetea masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka almuslimu walmu'minu yafrah indama yasma'u hadha alhadith. Muislamu mu'min anayejitambua siku zote yanapozungumzwa maneno ambayo yana shabaha ya kuwatakasa na kuwahami na kuwatetea masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwenye imani kiukweli lazima apate furaha kubwa, lakini pia lazima apate nguvu ya ajabu kuona kwamba wanaozungumzwa ni watu bora ala al-itlaq. Ndugu zangu, Allah amlipe kheri Sheikh Hassan Muhammadain, lakini pia namuomba Allahu jalla jalaluhu awalipe kheri mashekhe zetu wa Maidatul Ilmi, na awape nguvu na msaada uliokuwa mkubwa katika kulisimamia hili hasa. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kheri sisi wasikilizaji wa nadwa hii na muhadhara huu na kipindi hiki. Ndugu zangu, maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum, bila shaka kama zilivyokuja aya mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha waridhia kitambo. Allahu jalla jalaluhu akasema, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha waridhia waumini, amewaridhia maswahaba pale walipompa Mtume sallallahu alayhi wasallam kiapo cha utii. Tena Allah amesema tahta shajara, chini ya mti. Tupate kufahamu ndugu zangu, hawa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum walimuhami Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mazingira ambayo makamu hii haitoshi kuelezea. Lakini Rasulullah alipokuwa na hali ngumu, wafuasi ni wachache, Maadui wametanda kila kona, lakini maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum ikawa wametoa mkono wa bai'a, wakatoa mkono wa utiifu, mkono wa ahadi. Kila mmoja aenda amsogelea Rasulullah, amshika Rasulullah mkono, ambie ya Rasulullah, mimi nakuahidi kwamba nitahakikisha katika maisha yangu na kuhami, nitakutetea, nitakunusuru, nitakusapoti maadamu niko hai, nikiwa na akili timamu na uwezo ninao, mzima wa afya. Ya Rasulullah, nitahakikisha ujumbe aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaufikisha. Yani afe punda, lakini mzigo utafika tu. By all accounts, by all means, kwa namna yoyote nitakuhami ya Rasulullah, uweze kufikisha kile ulichopewa na Allah ukifikishe. Maswahaba saa hiyo wanajua nini thamani ya kile ambacho amekibeba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wanajua fika kwamba ikiwa wao watakuwa ndo daraja ambalo mtume atalitumia daraja hilo akavuka akaweza kufikisha kile alichonacho, wanajua nini malipo yao, nini jaza yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aja sahaba mwingine asema maneno hayo hayo, ya Rasulullah, kwa namna yoyote mimi nitakuhami. Allah subhanahu wa ta'ala akitazama picha inavyokwenda na akiwatazama maswahaba na hali ya mtume ilivyokuwa ngumu na nzito, mtume ataka sapoti, msaada, angalao nani aweza kusimama kuliani, nani atasimama kushotoni, ili angalao tuweze kufika kule na pakusudia. Lakini sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wao wakawa wako tayari kinaga ubaga kumuhami hadha ar-rasul alladhi bu'itha ilaina, alladhi bu'itha fina, huyu mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma tuletee mazuri. Allah jalla jalaluhu akatazama zile nyoyo za maswahaba akakuta kuna ikhlas kwa asilimia zote. Yani kila mmoja, hakuna ambaye kamwahidi mtume nifaqan, hakuna ambaye kafanya mujamala, hakuna ambaye pengine kamdanganya mtume kwamba nitakusapoti alafu kumbe anakusudia tofauti na hivyo. Ndio maana mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi na Abu Daud, hadithi ambayo ni marfu, anasema la yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta shajara abadan. Mtume anasema kamwe, na haiwezi ikawa wala haiwezi ikatokea eti siku ya kiyama akaingia motoni mmoja katika lile grupu ambalo lilinipa ahadi ya kunitetea chini ya mti tukiwa na hali ngumu sana.
Rasulullah azungumza wazi akisema kwamba hawa maswahaba zangu ambao walikuwa takriban 1400, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata mmoja hayupo ambaye eti siku ya kiyama ataingia motoni katika hawa ambao wamenipa nguvu, wamenipa ushujaa, wamenipa ahadi kwamba watanihami na watanitetea. Kati ya hao hakuna hata mmoja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala eti siku ya kiyama atamuingiza motoni. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiwazungumzia maswahaba tunawazungumzia watu bora, tunawazungumzia watu ambao waliridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'un. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha waridhia na ametumia lafdhu qad. Qad, ndugu zangu, nyinyi mnatambua kwamba inapoingia baada yake fi'lu madhi, katika maana zake ni kufidisha tahqiq, kwamba jambo lilivyo ndio hivyo na hakuna mabadiliko. Laqad radhiya Allahu, na hiyo qad ili ifanye kazi pana masharti manne kitaalamu, na hapo yametimia, si muda wake wala si nafasi ya kutaja masharti ya hiyo qad katika maeneo yake. Lakini tazama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qad aflaha almu'minun. Qad, hili neno ni neno dogo sana ambalo huwa linasomwa katika mazingira fulani fulani mepesi mepesi hivi, lakini yafaa wanafunzi wanaojishughulisha na ilmu hili neno bidhat walishikilie, kwa sababu ni neno ambalo litawasaidia katika nyanja nyingi sana katika kuzifahamu nususi za kisheria, ima ni aya au ni hadithi. Ndugu zangu, ikiwa hawa maswahaba Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia, ujue maana yake wewe ukiwapenda, wewe ukiwatetea, wewe ukiwahami, shuhudia kwamba nafasi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingine tofauti. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam pia katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithun marfu, Rasulullah akasema ayatul imani hubbul ansar, alama ya kudhihirisha na kuweka wazi kwamba fulani ni muumini wa kweli. Ayatul imani, alama ya kukudhihirishia wazi wewe Muislamu kwamba fulani ni muumini wa kweli. Hubbul ansar ni yule utakayemuona awapenda maswahaba. Kaa kwa kutulia, jitazame, wawapenda maswahaba wa Mtume. Ukiona kwamba wawapenda maswahaba, jipe matumaini kwamba alhamdulillah, asilimia fulani za imani zipo kwenye moyo wangu. Anza kujipa matumaini kwamba una imani. Lakini ukimuona ndugu yako Muislamu yuhibbu sahabata rasulillah, kwamba anawapenda maswahaba wa Mtume, Kikweli kweli na watetea, shuhudia kwamba huyo ni mu'min, shuhudia huyo ni Muislamu wa kweli, habahatishi. Wa ayatun nifaq, na alama ya kukudhihirishia wewe kwamba fulani ni katika wanafiki, fulani ni katika wanafiki, manake si Waislamu wa kweli, ni Muislamu ambaye anadhihirisha nje kwamba yeye ni Muislamu. Bughdhul ansar ni yule utakayemuona awachukia maswahaba. Utakayemuona anawachukia maswahaba, usipate tabu wala usipepese jicho, shuhudia kwamba huyo ni munafiq, maalumu nifaqo, unafiki wake uko wazi. Na wanafiki hapa akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnajua nyinyi kwamba Rasulullah alipoingia Madina ametoka Makka ikiwa ni haram, faharama almadina sallallahu alaihi wasallam, na Mtume naye akaifanya Madina kuwa ni haram. Sasa ikaja hukumu kutoka kwa Allahu jalla jalaluhu kwamba katika maeneo ya haram, katika ile mipaka ya haram, ndani yake haruhusiwi kuingia au kuishi mtu ambaye si Muislamu. Vijana wa Kiyahudi wa Madina wakati huo imekwisha toka hukumu kwamba sisi tena hapa hatuna nafasi ya kuendelea kuishi, na sisi ndo watoto wa hapa mjini, tumezaliwa hapa, riziki zetu ni humu humu, mipango yetu iko humu humu, sasa itakuwa vipi? Wakakaa wakajaribu kutengeneza mazingira fulani, wakakubaliana kwamba tumdanganye Muhammad, twende mbele ya Muhammad tumwambie nasi tumeukubali Uislamu, twendeni nasi tukatamke shahada mbele yake, ili kwanza tupate nafasi ya kuendelea kuwa hapa mjini, lakini jambo la pili tutaweza kuwashawishi na kuwadanganya na kuwarubuni wale ambao wako bega kwa bega na Muhammad, ili waachane na Muhammad, wamsaliti Muhammad. Lakini tukiwa nje, tukiwa mbali, hatuwezi kufanya hivyo, ila tukiwa ndani tunaweza kupenyeza hizo sumu na tukafanikiwa. Na kweli hili lilifanyika, grupu hili likiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na walifanikiwa kwa kiasi na asilimia fulani kubwa tu. Na hawa ndio ambao walisababisha madhara mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud alivunjwa meno na alipasuliwa na alijeruhiwa uso wake. Ilikuwa sababu ni hawa munafiquna. Sijui kama tapata muda wa kueleza kidogo, lakini niende kwanza kwenye zile pointi za msingi sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwisha kupa green light, kakupa kanuni ya kumjua nani Muislamu sahihi na nani siye. Ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdhul ansar. Si hivyo tu, Katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yuhibbuhum illa mu'minun. Angalia Mtume kwanza grama anayoitumia, la yuhibbuhum, hakuna anayeweza kuweka mapenzi ya dhati katika moyo wake ya kuwapenda maswahaba illa mu'minun, isipokuwa ni muumini peke yake ndo anaweza kufanya hivyo. Kwa sababu Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam ametumia falsafa nyingine pana ya hasru na kasru, kwamba kilichozungumzwa ndicho na tofauti na hivyo ni vingine. Na moja katika njia za hasru na kasru, kwa maana kudhibiti kilichopo ndani ya kapu ndicho na ambacho kiko nje si changu. Katika njia ambazo hazipungui 10 za hasru na kasru, moja ni kutangulia nafyu kisha ikaja ithbat. Mtume hakuwa anabahatisha,